Na dada wadogo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wametambua mapenzi ya Mungu kwa shirika na hivyo kuwachagua ninyi katika nafasi za uongozi. Tunawashukuru kwa utayari wenu. Sasa nawakaribisha mkiri utayari wenu huo.
Mimi dada Maria Dorini Bela Mwakaliku, mhudumu mkuu.
Mimi dada Maria Magdalena Laurenti, msaidizi wa mhudumu mkuu.
Mimi dada Maria Theodora Fausti Loiso, halmashauri namba 1.
Mimi dada Dorotea Morris Mkai, mshauri namba 3.
Mimi dada Maria Krista, mshauri namba 1.
Namwahidia Mungu na ninyi dada zangu kushika nafasi ya uongozi wa shirika kwa roho ya utumishi, kwa utii wa neno la Mungu na shirika letu. Naomba neema ya Mungu, maombezi ya Bikira Maria, Mtakatifu Fransisko wa Asizi, muombezi wa shirika letu. Nanyi dada zangu, mnisaidie kutimiza kiapo hiki.
Amina. Kama ishara ya Kristo aliye mwanga wa kweli. Dada zetu wawili wanaendeleza mwanga wao. Dada zetu watatu watawakabidhi dada watatu wapya.
Basi mkiwa mmeshika mishumaa inayowaka, kabla ya tendo hili la kusaini, ninawaalika mkiri imani. Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena.
Vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Sasa kwa mioyo mikunjufu tumwelekezee Mungu maombi na sala zetu tunapomtukuza kwa zawadi ya Mama Bikira Maria mpalizo wa mbinguni na hawa viongozi wapya wa shirika la Dada Wadogo.
Maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo uwawaidie viongozi wa kanisa kutetea haki, imani na amani hapa duniani. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo waonyeshe watawala wa dunia njia ya kujenga na kuimarisha amani na uelewano kati ya mataifa. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo uwapinge wote wanaochochea ugomvi, fitina na vita. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo upanguse machozi ya wale wanaoteswa na vita, dhuluma na ubaya wa wenzao. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo uwapatanishe wote ambao wamefarakana na kupigana. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo utusaidie kujenga na kuimarisha amani ndani yetu, katika familia zetu, katika vijiji vyetu na katika taifa letu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo uwaweke marehemu wetu mahali pa amani. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize kwa wema sala za taifa lako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.